Zoezi la uboreshaji daftari la kudumu wapiga kura awamu ya pili limeanza kisiwani Pemba, huku likikabiliwa na changamoto ya baadhi ya watu kukosa kitambulisho cha Mzanzibari kama sifa muhimu ya kuandikishwa kuwa mpiga kura katika uchaguzi mkuu ujao. Kutoka Pemba, Suleiman Rashid anaripoti.
Baadhi ya mawakala kwenye vituo vya kura wamesifu kuwa zoezi limekwenda vyema kwa utulivu mkubwa ulioambatana na kutokuwepo kwa msongamano wa watu kutokana na baadhi yao kukosa sifa ya kutokuwa na kitambulisho cha Mzanzibari mkazi.
Saizi naona tu zoezi linaenda vizuri na watu wajitokeza, alhamdulillah. Labda pengine kutokana na kwamba hapa tuna changamoto tu ya baadhi ya watu kwamba hawajapata vitambulisho vyao, wengi bado hawajapata.
Fanya kwamba watu hamkuwaona kwa wengi. Kwanza wengi wao hawajapata vile vitambulisho vya ambavyo vinahusiana kuja kuandikisha hapa vya Uzanzibari mkazi. Watu wanakwenda wanapewa, lakini vina matatizo huko huko ambako kuna kutolewa. Wengine wanaambiwa kwamba kuna marekebisho ya majina.
Changamoto hiyo imekuwa na mitazamo tofauti kwa baadhi ya masheha na hata wananchi wa kawaida.
Wamepuuza kwenda kuchukua vitambulisho vyao. Ile moja ilichangia kwa sababu vitambulisho pale ilikuwa vipo, lakini watu ikawa wengine, tutakwenda kesho, tutakwenda kesho.
Tafuta vitambulisho. Lakini jana kakutia jamaa sisi tushaanza ile zoezi, asi tukitaka tupate vitambulisho wetu tupite na kura tumvipata kwa haja zetu, kesho kutwa tusafiri tuenda tuvua wengine tuenda zetu wapi.
Kwa upande wake, mwananchi wa kawaida anasema watu wengi wanakata tamaa mapema kufuatilia pale wanapokwenda katika kituo mara moja au mbili na kukoseshwa kitambulisho chake hubaki nyumbani. Ili hiyo ni tofauti na alivyofanya yeye.
Nitamuomba Allah kwa kufuatilia swala hili, na kweli nilifuatilia siku ya mwanzo, nikaambiwa kitambulisho changu hakiko, hakijafika. Nikarudi siku ya pili nikafuatilia, nikaambiwa kitambulisho kishafika, lakini kwenye kompyuta haisomi, kwa hiyo ende zako, rudi siku nyingine.